Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko bado na Zari the Boss Lady. Zari kwenye moja ya video hii hapa akifanya mahojiano na waandishi wa habari, anadai ya kwamba maisha yake yamebadilika sana mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Maisha yake na mume wake Shakibu yamebadilika sana mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Je, wewe maisha yako yamebadilika sana kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Zari the Boss Lady anadai maisha yao yamebadilika sana. Mfanyabiashara Zari the Boss Lady anasema kuwa Ramadhani hii imekuwa ya tofauti sana. Yeye na mume wake wamefanikiwa kwenda kuhiji Maka na maisha yao yamebadilika mno. Ramadhani hii imekuwa ya tofauti sana kwa sababu imebadilisha mwenendo wa maisha yao na maisha yao kiujumla yamebadilika. Zari the Boss Lady kwenye moja ya video hii hapa ambayo naenda kukusogezea hapo mbele amefunguka mambo mengi sana akidai ya kwamba maisha yao yeye pamoja na mume wake yamebadilika kweli kweli. Hebu acha tumtazame Zari the Boss Lady anazungumza nini kwenye moja ya video hii hapa.
Yeah, do you know the only thing we had ni maji tu kwenye flight.
Just two, just three questions. Sema umependeza.
Asante.
How do you feel katika Ramadhani hii hapa? Lifestyle yako imebadilika vipi?
Nasikia vizuri because unajua mimi na mume wangu tumeenda Umrah. It was so nice. It was life changing. It's different. Our life now is quite different.
Okay.
Yeah.
Nafikiri umeweza kumsikiliza Zari the Boss Lady akidai ya kwamba maisha yamebadilika kweli kweli baada tu ya kwenda kuhiji Maka, na anadai ya kwamba yeye na mume wake maisha yao yamebadilika sana, jambo ambalo limepelekea baadhi ya mashabiki kuja kuandika maoni yao baada ya Zari the Boss Lady kudai ya kwamba maisha yamebadilika kweli kweli Ramadhani hii. Maisha yako, maisha ya familia yako, je, yamebadilika kwenye Ramadhani hii? Imekuwa ni Ramadhani ya tofauti kabisa au ni ile ile? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange alipigwa za uso, akaweka emoji za kucheka, lakini Mange alikuwa daku kwa Zari. Mange Kimambi ulikuwa ni daku kwa Zari. Lakini huyu hapa akaja akaanza kwa emoji za kucheka akasema Zari kaenda umra, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yes, so hija kama alivyoandika mwandishi, kuna hija na kuna umra. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajua mimi na mume wangu tumelala. Huyu da wesesi wewe eti anasema unajua mimi na mume wangu tumelala, kaweka emoji za kucheka. Lakini huyo bibi nani tena jamani, Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yupo Bongo, yupo Bongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hija vipi jamani tena, mimi na nani vile, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kawaida kamera za Bongo, akaweka emoji za kunyosha mikono. Kwa hiyo kamera za Bongo nataka kusema ni kama kamera za Kenya. Kama kawaida kamera za Bongo. Lakini hii hapa akaja akasema kwamba wow, Zari mzuri mwenyewe, mwenye watoto wake aliyezaa na Diamond Platnumz, ila ndo hivyo Diamond hatulii na mwanamke mmoja. Wow, Zari mzuri mwenye watoto wake aliyezaa na Diamond Platnumz, ila Diamond ndo hivyo hatulii na mwanamke mmoja. Lakini kama ingekuwa anatulia na mwanamke mmoja, basi Zarina nafikiri ingekuwa ni chombo yake mpaka leo hii. Ila huyu akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kashakwambia alienda umra, wewe tena Maka. Jamani, au hujui tofauti ya Maka na umra? Lakini hujaenda hija, kaenda umra. Mnaambiwa kwamba hajaenda hija, ameenda umra. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana ni video hiyo ya Zarina baada ya kudai ya kwamba maisha yake yalibadilika sana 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 baada tu ya Ya Ramadhani hii kuingia, maisha yake yamebadilika sana, na kuna baadhi ya matukio ambayo tulimuona akiwa Saudi akiwa na mume wake. Ndio maana anakuambia kwamba maisha yake yamebadilika sana. Je, wewe Ramadhani hii maisha yako yamebadilika au tuendelee na jitihada za kumwomba Mwenyezi Mungu ili ayabadilishe maisha yetu? Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.